Fa idha kana taghtiyatu alwajhi, itakapokuwa kufunika uso, min wasaili hifdhi alfarji, ni katika njia za kuhifadhi tupu, kana ma'muran bihi, itakuwa jambo hilo limeamrishwa na sheria. Litakuwa jambo hilo limeamrishwa na sheria pia kufunika uso. Kwa nini tumesema wasail? Anaona kwanza, akishaona atamfikia, akishamfikia atawasiliana, akishawasiliana atazini naye. Hili la mwisho la zinaa, lau kama la mwanzo lingezuiwa la kutokuona, hili la mwisho lisingelitokea. Sababu ya kutokezea hili la mwisho limetokana na lile la mwanzo kupatikana. Mnanielewa? Kwa hii ni silsila, an-nadhru ila al-wusul ila ittisal ila zina. Likizuiwa an-nadhru asione, mpaka wana kitambaa cha niqab hakuona, zina haitafikiwa. Lakini ikianza kwanza an-nadhru ila al-wusul ila ittisal ila zina, wal-iyadhu billah. Kwa hiyo jambo la kuhifadhi tupu ni amri, kadhalika kuhifadhi uso wake mtu wa mwanamke ni wajib, kana ma'muran bih, lianna alwasaila, kwa sababu njia za kufikia kwenye kitu fulani, laha ahkamul maqasid, njia hizo zina hukumu sawa na maqasid. Mfano, kuuza mapapai halali haram? Halali katika sheria. Nani anakataa kwamba kuuza mapapai halali? Hamna. Lakini mapapai haya anakuja mtu anakuambia niuzie nikatengenezee pombe. Biashara hii halali haram? Haram. Lakini asili ya papai halali. Wasail wa kufikia pombe ni wewe kumuuzia. Kwa hiyo pombe haram ndo makasi, na wasail hii bai'u hii iliyofikia mpaka kule nayo ni haramu. Uzini ni haramu. Wasail wa zina ulianzia katika an-nadhru, kwa kumwangalia mwanamke nako ni haramu. Mnielewa? Kuhifadhi mwanamke tupu yake ndiyo wajib, na kuhifadhi uso wake ambao ndiyo njia ya kufikia katika zina ni wajib. Hii ni wajibu wa kwanza wa dalili katika aya hii ya Suratul Nur.